Ambaye anaingia sasa hivi. Nimesema a happy life is a happy wife and a happy life. Jambo jamani, vizungu. Leo bwana nilikuwa naongelea ishara 8 ambazo zinakufanya wewe ujue kwamba mwanamke wako amekuchoka. A happy life, a happy wife is a happy life. Mwanamke wako akifurahi, nyumba imefurahi jamani. Kwa hiyo mfurahishe huyo bwana, mfurahishe huyo mwanamke. Sisi tunapenda vitu vidogo vidogo sana. Kama ameacha kuwa na mawasiliano mazuri na wewe, hakikisha mawasiliano ni mazuri. Jifunze love language yake anayoipenda. Kama ni maneno mazuri, mwambie basi. Nenda hata Google kama yamekuishia, mpenzi msikilizaji wangu. Google pale love languages, majina mazuri ya kumuita your spouse. Mwite hata mwenyewe ajue kwamba jamani, imekuwaje mpaka leo nimeitwa hili jina. Mpe mtikise, mtikise. Ni kama nilivyokuambia, penzi lazima liwe na mikiki mikiki, heka heka. Ndio penzi zuri namna hiyo. Na pia ukiona anaanza kuwa na hasira, hata kama wewe una hasira, jishushe kwa sababu unampenda huyo mwanamke. Wewe jishushe ili ufurahie ile uhusiano, ulisave ile uhusiano. Ukiwa na kisirani nyingi sana, ujue kwamba huyo dada ameshaanza kukuchoka. Ukiona anaanza kuwa na interest mpya, ujue pia ameanza kukuchoka. Ameanza kufungua biashara, ameanza kwenda gym na alikuwa haendi gym, alikuwa ameanza kuweka vikundi na alikuwa hana vikundi, ujue hapo anaanza kukutoa. Kwa jijudishe, mfanyie vitu vizuri, mtoe out. Nimekwambia mazingira yanafanya mtu abadilike, aweze kujiachia. Mtoe katika ile nyumba ambayo yeye anaiona nuksi, mpeleke hoteli kulingana na mfuko wako, au sio? Kama unaenda una hela zako kama mama Igo hapo, unampeleka Kempinski pale. Kwa usiku mmoja $300. Unalala, unampa pale mama la mama, kwamba bwana lala hapo. Haya, huku unamwambia what is wrong my darling, niambie nini shida, kwa nini unakuwa hivi, mbona umebadilika na nini? Trust me, atafunguka. Treat her for a spa day. Mwambie bwana, leo nataka nilipie kucha zako zifanyike kimataifa. Mpeleke masaji, inawezekana mgongo wake umetinginya tinginya huko, ndio maana anafanya kichwa kinakuwa kinaenda kama mwenda wazimu. Mpeleke akanyooshwe mifupa. Huku unaongea na huku wote mnafanywa massage, vitu kama hivyo. Very priceless. Massage sio bei kubwa, 30,000 tu ukitaka full body massage pale. Ukisema mama yako anataka nimpeleke wifi yako, ni DM, mimi nitakupa location za hapa. Mpeleke kanyoshwe mifupa. Akirudi akili imenyooka, akisema he, kumbe ananijali. Kwa hizo ndio ishara 8 ambazo nilikuwa nimekuandalia za dalili ambazo zinaonesha kwamba huyu mwanamke amekuchoka. Ukiona ana tempa tempa, anakunyima tendo la ndoa, usianze kufoka ukasema kutumie ndo chanzo kwenda kulala nje. Usiende kulala nje. Sawa mwanaume, mujali. Kama unampenda muulize, sawa umechoka mama, haina shida. Hebu niambie. Sasa hiyo mbinu nilokupa ya kumpeleka spa kufanya nini? Mwenyewe atafunguka, atakupa mzigo wako bwana. Kilaini. Usitake kutumia nguvu kwenye mambo ambayo hayahitaji nguvu, ni akili tu. Ndio maana neno la Mungu likasema, tumia neno la Biblia inasema uishi na sisi kwa akili. Kwa hiyo nakupa hizo akili. Sisi ni watu wa kuishi na akili. Ukicheza na akili yetu sisi tunamwaga mzigo. Namna hiyo. Kwa hiyo hapo Red Garden ndio hapo nimeufikia bwana kwa My Heart leo.